Jamani, mmeona? Mmeona hizi kazi? Hii inaitwa mkoa wa Rukwa, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Kazi ya utekelezaji wa agizo lililotamkwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 Februari mwaka 2022 la kutekeleza usimikaji wa mfumo wa anwani za makazi, mkoa wa Sumbawanga umelichukua kwa ukubwa wake na kwa userious wake. Nafikiri pia mnaweza mkaona wakuu wa wilaya wapo, mkuu wa mkoa yupo, wakurugenzi wake wapo, waratibu wa zoezi wapo, meya yupo, madiwani wapo na wengine wote wapo. Unaweza ukaona namna gani hawa ndugu zetu, hili agizo la Mheshimiwa Rais. Mimi sijasema kwamba wakurugenzi baadaye wapelekwe Dar es Salaam au wapi, sijasema hivyo, isipokuwa naona wamefanya kazi kubwa sana. Mimi nawapongezeni sana, lakini bila kusahau hili jukumu lisingeweza kufanikiwa bila kuwepo na vijana hawa. Vijana ambao wamejaribu kuona talenti yao iko wapi na kuweza kuona kwamba wanaweza wakajipatia kipato bila kusubiri ajira za serikali. Sasa ndo manufaa yake mnayoona hapa. Mnaona process nzima inavyoenda mpaka tunafikia hiki hapa kiko wazi kabisa. Tunakuwa na makaratasi haya hapa. Naomba kimoja tu. Unaona hivi vitu? Matokeo yake inakuja inatengenezwa. Matokeo yake tunakuja tunakuwa na nini? Na hivi vitu hapa. Sasa hiyo ni process ndefu, lakini inahitaji umakini sana bila kujikuta unakuwa na saizi tofauti tofauti. Vijana hawa wamemuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa ajili ya vijana hawa kupata fedha. Hizi fedha ambazo mnaziona mnalipwa hapa ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameidhinisha kiasi cha bilioni 28, ambapo ni bilioni 27.3 kwa ajili ya Tanzania bara na milioni 622 kwa ajili ya Tanzania Zanzibar. Hizi zote unapoona mkurugenzi anakuja hapa, anakuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye amepewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru sana rais ambaye amekuja kushusha fedha kwa wananchi wa chini. Mzunguko wa fedha huku chini ndio unasababisha mzunguko wa fedha katikati, na ndio unasababisha mzunguko wa fedha kule juu. Na hatimaye tunaposema kwamba uchumi wetu umeimarika ni kwa sababu magrupu haya matatu lazima yazingatiwe kuhakikisha kwamba kuna circulation ya nini? Ya mgawanyo wa majukumu katika kugawana kile kidogo kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Mheshimiwa RC amesema pasinge noga bila kuwepo hapa, lakini na mimi nasema hivi, hapata noga bila kuona wakurugenzi wako hapa. Wasogee hapa mbele. Na sisi nafuatilia wao, kazi yao ni kubwa zaidi kuhakikisha na ulinzi na usalama wa wilaya na mkoa iko shwari. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakuomba usogee hapa kwa sababu pia umemwezesha huyu kupitia baraza la madiwani. Tuendelee kugawana hivi vipande vya mkate, na wewe ndugu yangu, pamoja na kwamba ni mtengeneza mkate, lakini na wewe unastahili kupata kipande cha mkate. Mheshimiwa DC, hauwezi ukafa njaa hivi hivi bila kupata nani kipande cha mkate.